6. Now, Israel, be blessed, be blessed, be blessed for blessing us. And we are welcoming you again, again and again. Inakuwa baraka. Baba yake amekuwa rafiki yangu sana sana. Sana sana sana. Na nafurahishwa na huduma ambaye Mungu anatia watu. I want us also to grow and grow and grow and grow. Matthew chapter 26, verse 26. Kwa haraka haraka, Matthew chapter 26, verse 26. Umepata? Yangu ni Kiswahili, let me read it. Nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, 27, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi. So aliye na dhambi anasafishwa na nini? Amen. Aliye mjanja anasafishwa na nini? Mkora anasafishwa na nini? So Yesu anawaambia, si turudie tena. 26. Nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sikia, I taught in this church and I say, tuko na ubatizo ya aina nne. Ubatizo wa kwanza nilisema ni ubatizo wa mwili moja katika roho moja, one body in one spirit, ambaye nilisema hakuna yeyote anaweza ona paradiso ambaye Kristo ataleta kama hajapokea ubatizo wa mwili moja katika roho moja. Na hiyo ndio inaitwa salvation, hiyo ndio inaitwa wokovu. John chapter 1 verse 12 inasema, na wote waliompokea aliwapa uweza wa kuwa wana. Hello? So Yohana akisema kwamba wote walimpokea aliwapa uweza wa kuwa wana, inamaanisha kwamba ni wale ambao wamepokea ubatizo wa mwili moja katika roho. Church, mnanisikia kweli? Mimi sipendi kushout na kupiga kelele. I want you to understand. Sikia, 2 Corinthians chapter 5 verse 17 anasema aliye ndani ya Yesu amefanyika kiumbe. So Bible ikizungumza kwamba aliye ndani ya Yesu, na maana kuna wengine hawako ndani ya Yesu. Sivyo? So wale wako na, then kuna watu ambaye they are coming to church for the sake of coming to church, lakini bado hawajaingia ndani ya Yesu. They know Jesus, lakini hawajampokea kama mwokozi wa maisha yao. Halo? Ungie mkono. So wakati mtu anampokea Kristo, ya kale yanaondolewa kwa maisha yake, anapata mapya, mapya yanaingia. So this means that now this person anaanza a new life. A new life. Amen. Kuna ubatizo wa pili ambaye nilisema ni ubatizo ambaye inaitwa ubatizo wa maji, wa maji. Church speak up. I spoke about this. Nilisema hii ni ubatizo ya nini? Ya maji mengi. Si ubatizo ya maji ambayo tumeletewa na besheni ambayo umeona imefika hapa. Ni maji ambayo mtu anatiwa kwa maji mengi. Kuna certain lady alikuwa ananipressure, "Pastor, nipeleke kwa maji, sijawahi batizwa." Wangapi hawajawahi batizwa na maji mengi? Be honest. 1, 2, 3. Wow. So this church I have a work to do. I have a job. Mwezi wa 6 lazima muwe mnapelekwa kwa maji. Sawa?
Amen. Hizi maji ya besheni ambayo mtu anamwagiwa ati kwa jina la Baba, pasta kwa jina la Mwana, na unapinduka nyuma unamwagiwa nyuma kwa Roho Mtakatifu. Hii si ubatizo ambaye mtu anapitia chini ya bendera kwa jina la Baba. Hivyo nilisema, si ndio? Hakuna ubatizo ambaye inapitiwa chini ya bendera. Na nilisema hakuna ubatizo ambaye wanatia msalaba hapa, inaitwa nini? Forehead kwa Kiswahili? Ukipaji. Haleluya. So hakuna ubatizo ambaye anakuja hapa kwa msalaba kuwekwa hapa kwa mbele ya kichwa chako. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni ubatizo ambaye mtu anatiwa kwa maji mengi ya kuonyesha kwamba anakufa na Yesu na anafanya nini? Anafufuka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Come very fast. So sikia. Hii ni ubatizo ambaye nazungumzia, usikae ngumu na kuwa rahisi sawa. Hii ni ubatizo ambaye nazungumzia, ni ile ubatizo ambaye mtu anakubaliana na Yesu kwa sababu ya kazi ambayo alifanya kwa msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. So kama ulienda mahali ukapata watu wanabatizwa hivi, hiyo ni sarakasi walikuwa wanafanya na walikuwa wanaroga huyo jamaa. Amen. Ubatizo ya kukufa na Yesu ni huyu jamaa anakufa namna hii na anafanya nini? Anafufuka na Yesu. Amen. Barikiwa sana. Kama hujabatiza hata wewe utabatizwa juu. Haya, kila mmoja nipungie mkono hivi haraka haraka. So sikia. Hii ni ubatizo ambaye haiangalii qualification ya mwenye amesoma na mwenye hajasoma. Hii ni ubatizo ambaye inakuja kwa wale ambaye wameamua kukua na Yesu. Iko na ubatizo ya tatu ambayo nilizungumzia. Hii ni ubatizo wa Roho si Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hii ni ubatizo ambaye lazima ije kwa maisha ya Mkristo ambaye anaamini. Na kama umeenda katika system ya ubatizo ya kwanza ya mwili moja, roho moja, mwili moja katika roho moja, na utaenda kwa ubatizo ya maji mengi ya kuingizwa ndani ya maji na kufufuka na Yesu, ubatizo wa Roho Mtakatifu pia haimaanishi kwamba usipojazwa na Roho Mtakatifu haiendi mbinguni. Amen. Lakini Roho Mtakatifu tunajazwa naye ya kuonyesha kwamba ya kutuonyesha kwamba tumepata power ambaye Kristo Yesu ako nayo. Hiyo ijaingia. Kitu ijaingia najua. Wacha nirudie tena. Ubatizo wa Roho Mtakatifu iko kwa Acts of Apostles chapter 2. Bible inasema wakati walikuwa kwenye chumba wakiwa katika umoja, chumba cha juu wakigojea, pakatokea uvumi ikaingia ndani ya nyumba, na pakatokea kama miale za moto zilizogawanyika zikakalia juu ya kila mmoja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hii ilikuwa inakuja kama Acts of Apostles chapter 1 verse 8. Yesu alikuwa anaambiwa kwamba na mtapokea nguvu baada ya kujazwa nini? Roho. Haleluya. So, nguvu za Kristo Yesu zinatoka wapi? Church speak. Nguvu za Yesu zinatoka wapi? Narudia tena. Ninasema hivi, Yesu akawaambia kwamba hamtapokea nguvu hadi mtakapojazwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. So nguvu za Yesu zinapatikana wapi? Kwa Roho Mtakatifu. So inamaanisha kwamba ili mtu atembee kwa power lazima ajazwe nini? Roho Mtakatifu. Amen. Kuna mtu ananisikia sasa? So sikia, baada ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu, Acts of Apostles chapter 2 verse 17 anasema na mabinti zenu watahubiri habari njema, nasema vijana wataona maono, na wazee kama Pastor Guta watafanya nini? Wataota ndoto. Pastor Hope unaota ndoto. Be blessed. Blessed. Bwana Yesu asifiwe. So sikia, hawezi ona maono ya kutoka kwa Mungu ama dreams kutoka kwa Mungu kama haujapokea nini? Roho Mtakatifu.
Amen. Najua uko hapo unajiuliza swali, Pastor, na nitajuaje kama nimepokea Roho Mtakatifu? Nani anajiuliza hiyo swali? Nitajuaje? Kwa sababu tunaomba, lakini nitajuaje nimepokea Roho Mtakatifu? Sasa sikia, Roho Mtakatifu yakiingia kwa maisha ya mtu, yanakuja na mzigo fulani, yanakuja na huduma fulani, kwa sababu yakiingia kwako hayakuachi bure, yanakuweka na kitu ambayo itafanya kila mara uko na desire, uko na kiu na tamaa ya kutaka kumjua Mungu zaidi, na pia kufanya kazi ya Mungu kwa moyo. Nipungie mkono hivi kama unanisikia vizuri, sitaki ulale. Haya, sasa sikia. Yesu anawaambia na mtapokea Roho Mtakatifu na mtakuwa na nguvu, nanyi mtakuwa shahidi wangu. Ukiogopa inamaanisha huna Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii ndio kanisa ambayo nilisema kuna watu waliingia wawili kanisani wakangojea wakati wa testimony. Na kumbe walikuwa watu ambaye walikuwa wamejibebea bunduki. Na wakati wa testimony wakasimama mbele ya watu. Na wakasema, nataka uniangalie. Na wakasema, nani yuko tayari kukufa na Yesu? Watu wote kanisani walisema pastor ndiye yuko tayari kukufa na Yesu. Watu wote kwa church waliingiwa na uoga. Amen. So fear is not from God. Fear ni ya wapi? Fear ni ya wapi? Fear ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Fanya harakisha haraka, mwachie tu alafu ukuje ukae, kwa sababu watu wanakuangalia na wewe preach. Is me preaching oh. Mimi ndio na preach. Sasa nipungie mkono juu unaniona vizuri. Hii haikuwa topic yangu kwa sasa. Nitakuja na hiyo topic ya Holy Spirit. Amen. Nitakuja naye. Ubatizo wa nne. Haleluya. Leo tuko na siku ya 84 fasting na tunaenda 200 days. Si ndio? So hapa katikati kabla tujafika 200 nitakuwa nafundisha hiyo Holy Spirit na ujue vile kujanga kanisani kila Sunday. Sawa? Si ati unaningoja. Si pastor tangaze itakuwa ni tarehe gani lini anatangaza huyo anafundisha Holy Spirit ndio nikuje. Sikwambii tarehe, wewe kuja utapata nikifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ubatizo wa nne nilisema ni ubatizo wa moto. Halo? Ubatizo wa kwanza ni gani? Mimi siwezi wafundisha na mnalala. Ubatizo wa kwanza ni? Ubatizo wa pili ni? Ubatizo wa kwanza nimesema ni? Mwingine anasema one body one spirit, mwingine anasema roho moja mwili moja. Unajua nitawagonga na hii kitu. Nimesema ubatizo wa kwanza ni mwili moja ndani ya ubatizo wa pili. Ubatizo wa tatu si mtakatifu roho. Hapo kwa fu unaweka vizuri. Ubatizo wa tatu ni fu. Fu. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa nne nimesema ni ubatizo wa moto. Umeokoka, umepitia hizi process, lakini ubatizo wa moto hii ikija kwa maisha ya mtu iko na neema. Hii ni ubatizo ambaye Mungu ashasikia wakati mtu ameingia kwa Yesu. Ni kama mama amezaa mtoto, anampenda ama anamchukia? Anampenda. So saa zile you are coming to Jesus, you are becoming new creature, unapendwa. Kitu naomba haikai, unapewa. Sasa inafika to a point ambaye ushatoka kwa position ya kukunywa maziwa. Sasa unaingia kwa position ya kukula mfupa. Hapo ndio mahali ubatizo wa moto inatokea.
Kwa process ya kukula mfupa hauna kazi. Tena umerudi. Hebu nipungie mkono hivi. Sasa ukirudi hapo wewe. Usikia? Hii ni ubatizo ambaye hauna kazi lakini uko na amani ndani ya moyo. Hakuna chakula kwa nyumba lakini hakuna mtoto anakohoa. Yeye ni mgonjwa. Hiyo ni ubatizo wa moto. Amen. Labda anakuja mpaka anatoa mtumba, alikuwa ananitolea mpaka meza, anabeba anapeleka nje. Mimi namwachia nyumba. Unajua landlord akikuja kukutolea vitu mwachie nyumba, hata toa atarudisha, hata mimi natoka narudisha. Haleluya. Hiyo ni ubatizo ambaye landlord anakuja kama ameleta shida kwa wale wako na madeni hawajalipa rent, lakini akikuona anakusalimia kwamba unaendeleaje? Wewe ndio unaanza kuhukumika ndani ya moyo, ni kweli sijalipa rent inakusumbua, lakini yeye anakusalimia. Ubatizo wa moto, kuna neema. Amen. Sasa mnanisikia? Sasa sikia, Yesu yuko na wanafunzi wake ambaye nilisema 11 of them walikuwa wanatoka Galilaya. Mmoja peke yake ndio hakuwa anatoka Galilaya. Alikuwa anaitwa, alikuwa mweka hazina, sawa. Alikuwa mwenye pesa, alikuwa anaweka. Sasa alikuwa anaitwa nani? Nitafune alafu mezeni. Alikuwa anaitwa nani? Nisha explain vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So during those days Judas ndio alikuwa anasimamia kama accountant. Yeye alikuwa kama treasurer kwa sababu vitu zote zilikuwa zinakuja kwa ofisi yake. Then yeye ndio anajua vile itaifanyia kazi. Amen. So inafika to a point ambaye Yesu amekaa na wanafunzi wake, wamezunguka, wamefika Jerusalem, lakini mimi nashangaa kwa nini Yesu alikuwa anaambia, alikuwa anachagua tu Jerusalem. Yesu anaenda nao Jerusalem na wanakaa nao Jerusalem, na hapo ndio wanakaa pamoja, wanaanza kukula. Bible haijasema walikuwa wanakula nini, lakini Bible inasema wakiwa wanakula ndio sasa hii process inatokea. Amen. Unanisikia kweli? Sikia, namaliza. Yesu akiwa na wanafunzi wake, wanafunzi walikuwa wanamtegemea in everything kwa sababu they had no Holy Spirit. Nilifundisha hiyo. Yesu analala kwenye shetri na wao wanaona wanazama, wanarudi kwa Yesu wanamwambia mbona unalala na sisi tunaangamia. So they had no power. Na ndio maana hata nyinyi watu kuna wengi wenu hapa, mtoto akiwa mgonjwa huwezi muombea, unabeba mbio, pastor, pastor alali, kwa sababu haujaamini kwamba kunakuwa na power inayopatikana kwa Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anawaambia na msitoke Jerusalem. Na hapo ndio Yesu anakula na wao kwa meza, na Yesu anatoka na watatu, wanafunzi watatu. Who are they? 1, 2, 3, 4. Ati wewe. Kila mmoja fanya hivi. So Yesu anatoka na wanafunzi wake watatu, anaenda na wao, na mahali anaenda, wanaenda wanashikwa na usingizi, then they fail. Hiyo ndio siku ya mwisho Yesu kukaa na wao, alafu Yesu anafanya nini? Anasulubishwa. Amen. Hizo vitu zote zikishatokea ndio wanakumbuka. Wakiwa Jerusalem, Yesu aliwaambia kwamba msitoke Yerusalemu. Lakini Yesu akavunja mkate na akatoa divai akawapa pamoja. Yesu anawaambia kwamba mtu ambaye atakosa kukunywa damu yangu hataona uzima wa milele. Maanake kwamba asiyekubaliana na mimi kwa mwili wangu na vitu zote ninafanya hatajaona uzima wa milele. Kuna mahali Yesu aligonjeka? Amen. Church, umesoma Biblia kuniliko mimi. Kuna mahali Yesu aligonjeka? Hakuna mahali Yesu aligonjeka, si ndio? So this means that saa zile tumekula mwili wa Yesu imeingia kwetu na damu ya Yesu tumekunywa, ina maana tumefanya nini? Tumechukua Yesu mzima mzima tukamweka ndani yetu. Tunafaa kugonjeka kweli? Ambia Fredrick asilale.
Fanya hivi kwa kwanza. Oh, ulali au usiangalie simu, switch off your phone. Haya, kila mmoja nipungie mkono hivi namaliza ukweli. Alafu tunakula hii kama tumeenda. So sikia. Yesu anawaambia na nyinyi watu, kwa sababu alikuwa anaangalia anaona hao watu hawana imani. Yaani Yesu anatembea na watu. Yesu anaambia Peter, Peter enda uvue samaki. Samaki ya kwanza utapata, pasua ndani utapata pesa. Enda ulipe nini? Ushuru. Peter anaenda anafanya hivi. Peter bado hana faith. Hello? Thomas bado anakutana na Yesu baada ya kutoka pale makaburini amefufuka, anamwambia I don't believe. Nionyeshe basi kwa mikono yako. Ni yeye ambaye alikuwa na Yesu. Haleluya. Yesu analaani mti wa matunda. Wanafunzi wa Yesu wakiwa na yeye wanaona na ni kweli mti imekauka. Bado watu hawana faith. Na Yesu anawaambia hao watu kwa sababu hawana faith hawatakaa pamoja. Haleluya. Yesu anatafuta mbinu ya kuunganishanga hawa watu they stick together ili wasisahau zile vitu zote walifundishwa. Sasa Yesu akafanya nini? Akatoa mkate. The bread symbolized his body. Amen. Hallelujah. Yeyote ambaye yuko hapa ambaye atashiriki meza, kama ulikuwa mwenye dhambi utatakasika. Those days nilikuwa pale chini moyo, na saa ya meza ya Bwana nilikuwa naona watu wanatoroka, wataki kukula, kwa sababu in their churches watu wa Catholic na Anglican ulikuwa wanaambiwa sijui ukikunywa hiyo kitu kifanya nini itakukwamia huku, tumbo itaanza kulia, ama utaanza kujikuta unaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. But hapo mwisho tumesoma inasema hii inafanyika kwa sababu ya ondoleo la. Mimi nimewambia nikianza kwamba I was an ACK member. Tulikuwa tunafundishwa kwamba kama wewe ni wa ACK haufai kuenda kukula sacrament kwa Catholic Church. Watu wa Catholic hawakuwa wanaruhusiwa kukuja. Yet they were one body. Kwa nini hizo vitu zinawekwa? Bwana Yesu asifiwe. So sikia. Yesu alikuwa anaangalia mbinu ya kuweka watu pamoja. Na hiyo ndio maana hata sisi pia tumekuja pamoja, tukule kwa meza moja, tuwe mwili moja na tuwe na roho moja. Sikia, tuwe na nia moja. Haleluya. Ya mwisho pia tukue watu wa kabila moja. Bwana Yesu asifiwe. Kabila wa Yesu wainue mkono. Ah, sawa. Wajaluo wainue mkono. Jaluo. Sawa, Waluya wainue mkono. Kicha kibedhe na kwa wengi na Wakamba. Wakamba wainue mkono. Oh, so leo hawako. So watu wote hapa ni wa ye. Hiyo ndio kitu nilikuwa nazungumzia. So Yesu anawaambia kwamba muwe na tabia ya kufanyanga hivi kwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia kuna mwenye amekufa mwenye anakumbukwa. Ha? Nazungumza tena kwa Biblia kuna mwenye amekumbuka amekufa mwenye anakumbukwa. Iko. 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 Ni nani? Yesu. Patia aliye kando yako haifa, mwambie ujinga utawacha wewe. Usome Bible. Yesu alikufa. Yeye anafanyiwa makumbusho. Amen. So only Jesus ndio anakuwa remembered in the Bible. Hallelujah. So Yesu anatuambia kwamba tufanye makumbusho yake. So today tunataka kukumbuka Yesu. We want to remember Jesus. Amen. Niulize. Wangapi wameenda so far mshafanya makumbusho ya mtu yeyote wa kwenyu alikufa? Just be honest. Be honest. Be honest. Be honest. Basi. Damu ya Yesu leo inaenda kuwatolea hiyo dhambi kwa sababu mlifanya ibada ya sanamu. Mlifanya ibada ya mapepo, si ndio? Na wewe umekataa kuinua jina, umekataa kuinua mkono. Na watoto wako umeita jina ya guka wale walikufa. Haleluya. Simama. This man, bibi yake alikuwa na mimba. Wangapi wanajua bibi yake?
Niliambia bibi yangu, mtoto umebeba hapa, enda unaenda kuzaa mwanaume na muite Pastor Dennis. Amezaa nini? Haleluya. Boniface aliambia bibi yake wamuite Dennis alafu waongezee jina yao wenyewe. Bibi akasema hapana, aitwe Pastor Dennis na jina yake yote. Usiseme jina yangu ya pili, kaa chini unisikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si mimi niko hai, sijakufa. Amen. So hata Yesu pia yuko hai, hajakufa. He died, he rose again, he is to heaven. So he's not dead. Hallelujah. Kwa nini Yesu alikufa? Yesu alikufa ili aende atuchukulie kifunguo kwa kuzimu, kwa ulimwengu wa giza tuletee, tuwe na mamlaka kama yeye. Halo? So saa zile tunakula mwili wa Yesu na tunakunywa damu ya Yesu, tunaungana na Yesu katika mwili mmoja. Na ndio maana kila mara mkisikia ninaomba hapa nasemanga hivi. Romans chapter 8, Romans chapter 8 verse 15, verse 16. Verse 16 inasema Roho wa Mungu anashuhudia na roho yangu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Galatians chapter 4 verse 6. Kwa sababu mimi ni mwana, Mungu ametuma roho ya mwanawe ndani ya moyo wangu. Wale wamepokea Kristo wamepokea roho wa mwana. Cameraman, wacha kulala. Nani tutakosana. Unalala na wewe alafu hiyo kitu inaenda kunishika hapa na huki nawacha. Fanya hivi. Leo kunishika kichwa. Okay, sasa sikia. So tunataka kuungana kwa meza hii saa hii saa hii. Na hata watoto wetu tunaunganisha kwa hii meza. Kwa sababu shetani akipata wewe una nguvu kumliko, atatafuta vile atakushikia kwa mtoto. Mtoto akigonjeka Sunday, hautakuja kanisani, utakimbia wapi? Hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kitu inanifurahisha na madaktari wameandika hapo, sisi tunatibu, anayeponya ni nani? So badala ukimbie kwa Yesu direct, naanza na wapi? Endanga tu kwa daktari alafu niletee ukishashindwa. Tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna maombi zingine sipendangi kufanya, lakini mahali limefika nitaifanya. Nitakwambia sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Mimi ni mjinga sana. Utakuwa unasema hivyo kwa sababu ushatembea umeshindwa. Sasa unakuja nikuombee. So hivyo ndio tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Am I the first person kuita mtu mjinga? Si hata Yesu aliita wajinga. Kwa sababu wanajua mahali ukweli iko na wanaenda kuzunguka kwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinichukia pia nafurahi kwa sababu hiyo chuki yako inafanya una learn kitu. Kuna watu ambao kwa maisha yao wako na inherited diseases. Zile magonjwa ulipokea kwa mzazi. Wangapi wako na ugonjwa kama hizo? Inherited disease. I had it. Nilikuwanga nayo. But I was healed. Nani? Inherited disease. Ndio leo hamuna. Sawa, ni nani anafanana na mama yake ama baba yake kwa sura? Be honest. Sasa wewe ni mkono, wewe ni mpango ya kando, inue hata mkono. Wewe kutoka wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hii hawa hii kanisa yao. Sawa, nani anafanana baba yake ama mama yake? Wewe tunafanana peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Whoever takes the blood of Jesus and the body of Christ, anaanza kukaa kama Yesu. Anaanza kuwa na sura kama Yesu. Nilikwambia kwamba in this world we are dealing with two realms, physical realm and spiritual realm. Hello? Spiritual realm ni ulimwengu ambaye haionekani kwa macho ya kawaida. Hebu nipungie mkono hivi ya mwisho kabisa. Namaliza. Sikia, spiritual realm ni ulimwengu ambaye haionekani kwa macho ya kawaida. Inahitaji uingie katika roho ndio uweze kukabiliana nayo. Physical realm ni ulimwengu ambaye ni ya kawaida, we are capable to see vitu ambazo ziko. Hallelujah.
Spiritual realm sio dunia nyingine, ni hapa hapa. Lakini for the access lazima tuwe katika hali ya roho. And that is why Bible inasema, and God is a spirit, and whoever worships him must worship in spirit. Hallelujah. So nilisema unatembea, unatembea, unapitana na zile maroho ambazo ziko katika ulimwengu wa rohoni ambazo hazionekani kwa macho ya kawaida. Kama ulikuwa mwizi, roho ya uwizi na kuingia, unaendelea kuiba. Amen. Na ndio maana ukifika mahali watu wanaweza kuangalia sema, "Hey, na wewe unakaa umeokoka," kwa sababu ulimwengu wa roho inakutambua. Hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea upate mahali watu wanakamatia chini na wewe, yes, ukamati chini, lakini ulimi imeanza kukamatia chini, kukamatia chini. Na watu watasema, oh, kwa hivyo wewe uko kwa dunia yetu. You are not in the other world. So the spirits ambazo unapitana naye, one of them itapata access kwako, ujikute ulikuwa unaimba kwa mdomo na ukajikuta mwili imeanza kukama, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So that is why Yesu anataka tufanana na yeye, tufanane na yeye, tukunywe damu yake na tukule mwili wake. Wangapi wanataka kufanana na Yesu? Fanane na Yesu, si ndio? Haleluya. Tumekufa na Yesu, tumefufuka na Haleluya. Tumesulubishwa na, tuongee jameni, tumesulubishwa na tumetimilika ndani ya Haleluya. Sisi ni nuru ndani ya tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya tunaweza mambo yote kupitia kwa sasa. Hiyo inatupatia guarantee kwamba tunafanana na yeye. Haleluya. Na yule mwenye anafanana na Yesu, shetani hata kuchezea. The devil atafanya nini? Hatakuchezea. Na ndio maana sometimes tunaanza kuomba hapa na tunamalizia na kazi. Hizo kazi tunafanyanga kwa sababu tunafanya hizo kazi kwa sababu we resemble Christ. We have power like Christ. Amen. So wangapi wanataka kufanana na Yesu? So ukitoka hapa utaenda hospitali wakutoe damu, uambie pimeni hiyo damu, wapime. Haleluya. Wangapi wako na blood group ya O? Blood group ya O. O. Haya. Ingine na konga A. Wangapi wako na A? A. Blood group ingine B. Wangapi wako na B? Hata mimi nimesimama hapa na sijui yangu. Haya. Nikitoka hapa naenda kujua yangu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu tunataka kutumia damu ya Yesu in the spiritual realm, hakutakuwa na B ama O ama hizo mnasema A. Itakuwa ni damu ya Yesu peke yake. Hallelujah. Now are we ready? Are we ready? Simama. Nitaanza na waimbaji. Then watapanda kwa hii madhabahu. Wakiongozwa na Rael, watatupatia worship kali kali, tamu tamu, moto moto, as we are sharing the blood of Jesus and the body of Christ. Amen. Nimesema damu ya Yesu inatuondolea dhambi. Damu ya Yesu inatuondolea dhambi. Hivyo ndio imeandikwa. Inasema 27, akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. For all have sinned and you have fallen short of his glory. That is why we must share the blood of Jesus so that we can be cleansed. Amen. Tukue kiumbe kipya. So after this, nitawapatia ruhusa baada ya hapa kwenda, but uende ulete mtoto. Waafrika wasikiagi. Nimesema naanza na watu wakubwa. Utaona mtu pia na mtoto yake mbele, alafu anachukua mtoto yake anaweka. Nimesema wazima kwanza, then tutakuja na watoto baadaye. Amen. Many times ninaambianga watu vile tunachukua meza ya Bwana, kwa sababu naweza ibeba, nataka kukupatia hivi, na wewe pia unataka kuichukua kama ndege. Ndio si hivyo ndio watu wanakuja shika hata yeye pia.
So nilisema the best thing can be done, ukuje tena mkono yako hivi, weka cross kwa mkono yako. Yeah. This is not a doctrine. Hii si doctrine. Hii ni kitu ninafundisha tu kwa sababu ndio tukue na order. Umenisikia? Nimesema mtu mkono yako ya right ikuwe kwa mkono yako ya left. Hebu weka hivyo. Mkono yako ya right ikuwe kwa mkono yako ya, hata kama wewe ni lefty, jua right ni gani. Right yako ikae juu ya left. Sawa. So it is not a doctrine. Hii ni utaratibu tu tunaweka ndio tufuate, ndio watu wasianze kuninyang'anya hiyo kitu kwa mkono. Sawa. Tunaenda tu polepole kwa utaratibu. Then after that also our children will be taught. So mwalimu wa Sunday school aingie ndani. Basi. I think the chair will be removed. Haya. Are we together? Cameraman hata wewe pia kuja kwa nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza. 1 Corinthians chapter 11. Kasi mtu asitoke hapo. Wale wametoka waingie na wasitoke. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 nasema, 1 Corinthians chapter 11 verse 23, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru, Baba, hii ni mwili wako ambayo tunashirikiana leo kama kanisa. Naona umesema tufanye hili kwa ukumbusho wako na pia kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, Biblia inasema hatukupokea roho ya utumwa ile iletayo woga, bali tumepokea roho ya kufanywa wana. Na kwa sababu sisi ni wana, sisi sio watumwa, sisi ni warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Yesu. Na hii ndio maana tunaungana kwa meza ya Bwana, tukikula pamoja kwa meza na tukishirikiana mwili wa Kristo Yesu. Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi 25, vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, kwa jina la Yesu tunashirikiana na wewe kwa damu ambayo ilimwagika kupitia kwa Mwana. Jehova, kumbuka kazi ya Kalvari, kumbuka kazi ya msalaba. Usitutenge na uso wako, ghadhabu yako yasiwe juu yetu, hasira yako yasiwake juu yetu. Bwana Yesu, usitutenge na uso wako.
Baba, usituondolee Roho wako Mtakatifu, bali Bwana Yesu turehemu, tutakase. Ndio maana tunatumia damu yako Bwana Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kuanzia sasa tunafanyika upya. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, dhambi Bwana imetutenganisha na wewe, lakini leo tunakurudia Bwana Yesu kwa kuungana kwa meza, kwa kukunywa damu yako. Naomba hivi, as you are doing it, this glass, hii glass is so fragile, yani ni kitu kifinya na mkono inapasuka. Zilikuwa mingi, lakini many many a times wengine wanazihandle vibaya, wanazipasua. So please usihandle vibaya, beba tu pole pole, weka kwa mdomo yako, kutakuwa na maji hapo, utakuwa unaweka pole pole. Usiangushe, usikuje kutest imani yetu, weka tu pole pole, sawa? Mnanisikia kweli? Weka kwa maji pole pole. So when you come, you will receive the bread. Then utachukua divai, utakunywa, tukuoshe hizo dhambi za nyanya za shosho zote umeleta hapa leo. Alafu weke hii glass kwa maji vizuri. Utoke hapa kama wewe ni kiumbe kipya. Haleluya. Nikusikie tu tena unaita mtu ng'ombe baada ya kukunywa hii. I just need two ladies. Mudheru akuja hapa haraka haraka. Christine, come. Have this. One of them. Thank you. Ngojea. Have this. Pole pole. Handle it with care. Amen. Protocol ile tutafanya, tutakuwa tunatoka hivi tukikuja hivi, kwa sababu mimi nasimama na hapa nikipeana, napeana mkate nikiwa hapa. So utakuja unachukua unakunywa, then you put it at this position, then you just get back to your corner, then you speak something, uzungumze kitu kwa ajili ya maisha yako. Ni sawa? Jueni, this is a covenant we are making. Amen. So kwa hii covenant na mmenyamaza ama inawashtua. Okay. So this is a covenant we are making. After having this, just get back to your position, to your corner mahali, hata kama ni kulala na tumbo ama kuweka magoti chini, do what can be done. Weka mikakati yako na Mungu za zile vitu nataka Mungu sasa kutendee. Nitawapatia nafasi ya kufanya hiyo, then baadaye tutaita watoto wakuje tuwapee. Imeeleweka vizuri? Amen. Narudia tena, watu wanatoka na laini wakikuja huku, utaona tu mtu ana cross na huko tu kama Kipchoge Keino, tena anakuja mbia anagonga watu akikuja huku. Watu wanatoka pande hii wanakuja wana receive, wanaenda hivi wanachukua, then you just nje ndio hakuna mtu anaenda, sawa? Kwa sababu tuko kwa hii cover, hatuendi nje. Just that is why you are there. Be blessed. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunashirikiana meza hii ya agano. Na Baba, tunaamini kwamba maisha yetu hayatasalia vile, kwa sababu kuna kitu kipya unaumba kwa maisha yetu na kuna kitu ambacho unafanya kwa maisha yetu. Hii meza ambayo tunaungana naye hapa iwe ya agano kati yetu na wewe, Mungu wa majeshi, tuanze kufanana na mwanao. Tunamvaa Yesu na tunapanda juu mahali Yesu anatawala, na tunaanza kuwa na mawazo ambayo Yesu alikuwa nayo. Baba, tunatembea kwa ushindi. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. All my worship teams wanakuja huku. Yeah. Be blessed. Yeah. Nikikuwekea kwa mkono tena usipindue ati tena unachukua. Hii kuchukua ndio nimekataa. Peleka kwa mdomo yako. Amen. Yeah. Be blessed. Waimbaji una nini na unapanda hapa juu so that you help us do this. Na itakuwa baraka. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Them that are sick are healed today. Them that are demon possessed are delivered today by the power of the blood of Jesus. Pole pole to be blessed. Be blessed.
Mama Seth alikuwa ananisaidia hapo, usikae mbali na hapa kwa sababu just in case you help us and other ladies. Akina Nisi yako wapi? Lady Sia, utakuwa unatusaidia for this. Be blessed. Be blessed. Be blessed, my niece. Nitakugonga leo. Leo umenisumbua kuanzia asubuhi. Okay. To the others. To the others. Mtupatie worship. Tupatie worship nafasi.
Amen. Amen.
Tunangojea, tunangojea.
Amen.
Nyamaza, nyamaza nusu.
Amen. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood,
Kwa damu ya Yesu ambayo tumeshirikiana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, unayefungua mbingu, unayefungua mbingu Baba, fungua mbingu ya mtu hapa, fungua mbingu, fungua mbingu. Wapi sauti ya mtu anayeomba kwa jina la Yesu? Fungua mbingu Bwana, tunafanya agano na wewe Mungu, tunafanya agano, tunafanya agano kwa jina la Yesu, tunafanya agano kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Kristo. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, neema yako inayomiminika kupitia kwa damu ya Yesu kwa maisha yetu Baba, damu ya Yesu inayotusafisha, inayotuokoa, inayotufanya upya, yafanye kazi kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, maono yetu yatimie kupitia kwa damu ya Yesu ambayo tumeshirikiana leo kwa jina la Yesu. Tunakataa kung'ang'ana, tunakataa kurudi nyuma, tunakataa mateso, tunakataa kurandaranda, kutangatanga, kuzurura zurura, kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana utawale maisha yetu kupitia kwa damu ya Yesu. Power ya Bwana iongezeke kwa maisha yetu kwa njia kubwa. Biblia inasema mtapokea power baada ya kujiliwa kwenu Roho Mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu ambaye unaingia ndani yetu. Sasa tunaamini kwa Roho Mtakatifu ambaye unaachilia kwa maisha yetu, ambaye inatusaidia Bwana kushinda, inatusaidia mfalme wa majeshi kutembea kwa ujasiri, kutembea kwa ushindi kwa jina la Yesu. Tunatangaza kupitia kwa damu ya Yesu, hatuko chini tena, tuko juu kupitia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tuko na afya, tuko na uzima kwa jina la Yesu, kupitia kwa damu ya Yesu. Hatung'ang'ani tena, kung'ang'ana iko mbali na maisha yetu kwa jina la Yesu. Mateso iko mbali na maisha yetu kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunatangaza, kila mmoja anatangaza mambo mema kwa ajili ya maisha yake. Mimi nachukia masaa kama hayo. Ushakula meza ya Bwana unaangalia watu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Hosana, hosana. Hii ni mwamko mpya kwa maisha yetu. Hii ni mwamko mpya kwa maisha ya mtu. Hii ni mwamko mpya kwa familia ya mtu. Hii ni mwamko mpya kwa jamii ya mtu. Hii ni mwamko mpya kwa boma ya mtu hapa, katika jina la Yesu Kristo. Watu wanapata nguvu mpya. Laana zote za ukoo zinavunjika, laana za kizazi zinavunjika, laana za maneno ambazo zilitamkwa, zilinenwa, zinavunjika kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, hatumo miongoni mwa watu wanaositasita na kuhangaika. Kupitia kwa damu ya Yesu, kitu kipya kiumbike kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana, wema na fadhili za Bwana ziandame maisha yetu, ziwe juu yetu. Wema na fadhili za Bwana, tunakataa kukataliwa. Roho ya kukataliwa tunakemea kwa jina la Yesu. Tunakubalika na watu, tunakubalika na Mungu. Natangaza kwa jina la Yesu, huduma zetu za kwa ya baraka. Mungu wa majeshi, natangaza our gates of greatness inafunguliwa kwa jina la Yesu. Malango zetu za baraka zinafunguka kupitia kwa damu ya Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, tunashinda. Yesu, hiyo damu, damu ya Kweli bidii. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nashukuru kwa damu ya Yesu ambayo nimeumega.
Bwana Yesu, siku ya leo nashukuru kwa damu ya Yesu ambayo kuanzia sasa kila magonjwa iliyonitesa, iliyoniandama, iliyosumbua watoto wangu na jamii yetu, leo hii kwa jina la Yesu nimepona, niko salama kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia sasa, kila magonjwa iliyonitesa, iliyoniandama, iliyosumbua watoto wangu na jamii yetu, sema leo hii kwa jina la Yesu nimepona, niko salama kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, kila nira ya maradhi, ya magonjwa, ya ukame, ya njaa, ya tauni, ya talaka, ya mikosi, ya kukataliwa, ya kuonewa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo nira zinavunjika.
Kuanzia sasa kila nira ya maradhi, ya magonjwa, ya ukame, ya njaa, ya tauni, ya talaka, ya mikosi, ya kukataliwa, ya kuonewa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo nira zinavunjika.
Sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, nafsi ya waliokufa, ya kulipisha kisasi kwa maisha yangu, kwa damu ya Yesu, imefika mwisho.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, nafsi waliokufa, ya kulipisha kisasi kwa maisha yangu, kwa damu ya Yesu, imefika mwisho.
Sema imefika mwisho kwa jina la Yesu.
Imefika mwisho. Kwa jina la Yesu.
Sema natangaza kwa jina la Yesu, nguvu za giza za kulipisha kisasi, utawala wa mapepo ya maadui, ya kunifinyilia, ya kunigandamiza, ya kunitesa, kwa damu ya Yesu imefika mwisho.
Kwa jina la Yesu, nguvu za giza kulipisha kisasi,
Sema natangaza kwa jina la Yesu, mimi siko miongoni wanaoandamwa na roho mbaya kwa jina la Yesu. Sema umaskini, ufukara, kukosa, madeni, njaa, kwa damu ya Yesu imeisha. Sema natangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Sema kwa jina la Yesu napiga hatua tatu. Sema napiga hatua tatu. Sema ninaondoka. Mimi napenda unasema na unafanya. Sema napiga hatua tatu. Sema ninaondoka kwa mabaya. Sema naondoka kwa mabaya. Sema kuanzia leo sitadhulumiwa kwa jina la Yesu. Sitanyang'anywa, sitapoteza kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu najiwekelea mikono yangu kwa tumbo yangu. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu maumivu ya tumbo yakome, magonjwa ya tumbo yakome, maradhi ya tumbo yaishe kwa jina la Yesu. Sema natangaza sitagonjeka, sitagonjeka. Kila lawama ya kuleta magonjwa kwa afya yangu, kwa tumbo yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Sema nimepanda juu, nimevaa Yesu. Sema natangaza, nimeweka mikono kwa kichwa changu. Sema najibariki. Sema kesho yangu ni bora kuliko leo. Sema kwa jina la Yesu, kesho siko chini, kesho sina madeni, kesho sisi vibaya. Sema natangaza, nimejiwekelea mikono kwa jina la Yesu, namaliza vizuri. Sema namaliza kwa power. Sema namaliza kwa nguvu. Sema nina kibali. Sema ninapendwa. Sema natimilika ndani ya Yesu. Sema kuanzia leo uwepo wa Mungu iko juu yangu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen. Kila mmoja sema amen. Asante ni waimbaji. Just celebrate Jesus.